Risasi. Aliyempiga mimi simjui. Kama unamjua yoyote aje aseme hapa ndio fulani alimpiga risasi. Mimi simjui, lakini najua alipigwa risasi. Wanasema ahurumiwe akatibiwe nje. Lakini kwa akili ya kawaida, ndugu zangu viongozi wa dini, serikali sio chombo cha huruma. Watu wajue hilo, tusio tunadanganyana humu. Serikali sio chombo cha huruma. Serikali inaongoza watu kwa kanuni, katiba na sheria, na inapotaka lake hata sheria inaiweka pembeni ili itimize lake kwa maslahi ya nchi. Serikali zote duniani zote. Marekani nimeona juzi polisi mmoja akampiga kabali mwanamke yule mpaka anamtaja Yesu, lakini yuko kwenye kabali. Jesus Christ amepigwa kabali na polisi. Miaka 6 iliyopita niliona polisi mmoja kaua mtu, kanyonga mtu barabarani. Sisemi Tanzania polisi wafanye hivyo, msinukuu vibaya, kwa sababu watu wanachagua yale yanayowafurahisha. Nachotoa mfano. Sasa unapotuambia serikali, sisemi Lissu afungwe au Lissu ana makosa, yuko mahakamani, wala jambo lake halistahili kukaa linajadiliwa na watu kama vile tunaishindikiza mahakama. Mahakama ni chombo huru, lakini kwa sababu Lissu ni kiongozi mkubwa wa kisiasa wa nchi, ndio bado unaona watu wanazungumza haya mambo. Lakini tufika sehemu tuzungumze yale yanayotakikana kusemwa kama viongozi wa dini. Ukituambia Lissu ahurumiwe, ukienda kule gerezani, mimi nimefika gerezani, nimefika Butimba, Ukonga, Segerea. Wako watu wagonjwa kuliko Lissu. Wako maalubino wenye tatizo la ngozi, hawapati mafuta yao, miili yote imeoza, wengine wana kansa, wako kule magereza. Kuna watu wamelala kwenye kitanda tu, toka akiamka asubuhi anawekewa drip na amelala na ana mpira kwa kutumia haja ndogo na hapati huruma, na yuko jela na ni mzee wa miaka 80 jela wamo. Kuna watu magereza ni viwete kabisa, hana miguu wala mikono, anatembea anatambaa kwa makalio, na hakimu kamfunga miaka 80 au miaka 50 au kafungwa maisha. Serikali haina huruma. Chombo cha huruma ni vyombo vya dini, mashehe, wachungaji, maaskofu, makanisa, misikiti. Hivyo ndio vyombo vya huruma, kwa sababu kiongozi wa dini kazi yako ni huruma kwa watu wako. Hivyo ndivyo hata Yesu Kristo alivyokuwa. Na ndio maana Yesu katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, na mimi Yesu nitawapumzisha. Mjitie nira kwangu Yesu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi Yesu ni mpole sana na ni mnyenyekevu wa moyo. Sasa upole ni huruma, huwezi kuwa mpole ukawa na kiburi. Kwa kazi kubwa ya upole na huruma ni kwa viongozi wa dini. Unyenyekevu ni kwa viongozi wa dini. Na hata Biblia imeeleza mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Hiyo ni Biblia. Qur'ani na sisi Waislamu, Mungu anatuambia yeye Mungu ndio mpa mamlaka mtakaye, na yeye ndio anamnyima anayemtaka. Hata leo Mungu akitaka askofu huyu awe rais, anakuwa. Nani anapinga? Atakuwa. Mungu ndio akishataka awe, atakuwa tu. Wewe hata useme atakuwa. Iwe isiwe, atakuwa. Sasa unaposema unashindikiza Lissu atoke, ina maana unailaisia mahakama au unaituma mahakama. Ukisema maandamano, ndugu zangu, tuwe wa kweli, yale yaliyotokea tarehe 29 yalianza kuzungumzwa hivi, na sababu kubwa ilikuwa ni vyama vya siasa. Huu ndio ukweli. Watanzania wengi hatupendi ukweli, tunapenda uongo wa kudanganyana. Vyama vya siasa vilisema kama hakuna marekebisho hakuna uchaguzi, tutasimamisha uchaguzi usifanyike. Uchaguzi ni chombo cha kikatiba, cha kisheria, cha kikanuni. Miaka iliyopita 5, 10 nyuma mlishiriki uchaguzi kwa katiba hiyo, kwa kanuni hizo, kwa sheria hizo, na mlishinda mkawa bunge. Kwa nini msiingie mkashiriki uchaguzi, then baada ya uchaguzi mkaleta complaint, dunia ikaona mnavyohujumiwa? Yakatokea kutokea watu wakafa. Na kuna watu walisema watafanya uasi. Ninao clip hapa.
Wala sio jambo la kuficha. Ninayo klipu, Mungu ni shahidi, niko kwa viongozi wa dini, sina tatizo na hilo. Ninayo klipu kwenye simu yangu. Namuona Lissu anazungumza wazi. Anasema atahakikisha wabunge wa Chadema wote wanaotegemea ubunge hawataupata ubunge. Kwa sababu kama hakuna mabadiliko ya kikatiba, wao wamesema hawatasusa uchaguzi, watausimamisha uchaguzi. Tena akaenda mbali akasema huo utakuwa ni uasi. Na akasema yeye kama jela yuko tayari kuwa Mandela wa Afrika, wa Tanzania. Mandela alikaa miaka 27, yeye kakaa mwaka mmoja anaanza kulalamika. Angalieni haya maneno yaliyotokea juzi, watu wamepata vilema, mali za watu zimechomwa, watu wamepoteza maisha, lakini tatizo ni nini? Ukimuuliza Mtanzania kwambia tatizo uchaguzi. Lakini hivi kweli kwenda kurekebisha uchaguzi hukumu yake ndio watu wachome majumba, watu wauane, watu ingie mitaani tuuawe? Siku tatu hapa Tanzania katika zile vurugu za uchaguzi, nakumbuka siku ya tatu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Shekhe wa mkoa na mufti wa Tanzania alisema msikitini hatuendi, watu walilalamika. Siku tatu kuna watu ili atoke Dar es Salaam ndio anapata riziki ya kula, watu hawakula. Sasa leo imeanza kusemekana kwamba kuna mengine yanaandaliwa maandamano. Sasa haya lazima tuje tujadili kama viongozi wa dini na tukemee na tupingi vyama vya siasa vipo kisheria, kikatiba, watu wafanye siasa, lakini tuangalie nini cha kusema. Ndugu zangu Sudani, mimi nimefika. Ndugu zangu ni Sudani, ukifika sasa hivi Khartoum, Mbagala nzuri. Na watu walianza hivi, walisema Bashir hatukutaki. Nendeni mkaione Libya. Tripoli ukifika sasa hivi utafikiri umefika Mbagala. Hiyo Tripoli ilikuwa mji wa historia duniani. Watu wake walikula milo mitatu wakasaza. Maisha yote yalikuwa safi, watu wanasoma bure. Lakini nendeni mkaiangalie Tripoli sasa hivi ilivyo. Mkate wanauomba, umeme wa mgao. Nendeni mkaangalia Baghdadi. Jamaa yangu moja yuko Baghdadi anafanya kazi, anaambia Bwana Mwaipopo, Baghdadi ya sasa labda mtu aende Mbagala Kigilagila sijui kule ndani ndio Baghdadi ilivyo. Sasa pimeni haya mambo. Angalieni haya mambo. Tusilazimishe tu kwamba fulani, hapana. Zipo njia za kisheria zinaweza zikatumika na za kuvumiliana. Kwa sababu hapa mchungaji anasema Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Mimi nasema Muhammad mtume. Mchungaji anapinga wazi, anasema Muhammad sio mtume. Sasa nimlazimishe mchungaji kumwamini mtume? Mbadala wake ndio nimuue huyu? Haingia akilini. Ana uhuru na yeye wa kuamini anachokitaka. Kazaliwa hivyo, amesoma hivyo, anaamini hivyo na anakiri kwa moyo kwamba akimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ufalme wa Mungu atauona. Alafu wewe unaenda unamwambia usiseme hivyo. Wewe nani mpaka umpangie mtu asiseme hivyo? Hiyo amri umeipata wapi? La msingi kibusara, mvumilie. Mvumilie tu. Kama unampenda muhurumie, muhubiri kwa busara na hekima, atakuamini kwamba Uislamu dini. Na mimi hali kadhalika ninaposema Muhammad ni mtume, Yesu si Mungu, mchungaji ananivumilia. Ndio maana unaona tumekaa nao hapa, wanatuvumilia na wao. Sio kwamba hawaumii, wanaumia na inauma na inakera kiimani. Ikatujengea uadui, ikatujengea chuki, tukashindwa sisi kutoka majumbani kwetu kwenda kutafuta riziki. Hayo ndio tunakuja kuyajadili. Lingine la tatu, kumekuwa na watu wanalalamika. Tufike sehemu tuwe wa kweli wa Tanzania. Hebu niambieni, katika Afrika nchi yenye maisha mazuri Afrika, Afrika gani? Ili tumlaumu Samia kiuwazi. Nionyesheni Afrika yenye maisha. South Africa tumefika, mimi nimefika. South Africa wenye maisha ni wazungu, na waliojenga South Africa ni wazungu. Waafrika wote meno nje. Kuna maeneo Afrika Kusini hata polisi anaogopa kufika, watu walivyoasi. Wanashindia bange, wanakula bange, wanashindia unga, wanakula unga. Hata polisi akanyagi. Tanzania hatujakuwa na ushenzi wa namna hii. Hawa Tanzania wote wanaokwenda Afrika Kusini kutafuta maisha, hebu muwaulize, waongo. Haki ya Mungu, ukienda utawahurumia vijana wenu, wanaishi maisha magumu sana Afrika Kusini. Hali mbaya.
Ukimkuta Mtanzania mwenye maisha kule Afrika Kusini, kazi yake ni shushaini, anaosha viatu. Huyo ndio asema na maisha mazuri kweli na kinyozi. Hao ndio watu wenye maisha mazuri Afrika Kusini. Wengine wote meno nje, hali ngumu. Sasa tunapolaumu Tanzania, tuonyeshane nchi yenye maisha ya Afrika kuliko Tanzania. Ni Afrika ipi? Leo Tanzania wanamlaumu Samia na serikali yake. Watanzania tuwe wa kweli. Mzee Magufuli amefariki, Mungu amrehemu. Ameacha miradi mikubwa sana nchini. Mfano kama bwawa la umeme, mfano kama reli ya mwendo kasi. Leo hii nataka nikwambieni, mimi nilikuwa Kigoma kama mwezi mmoja. Reli ya mwendo kasi imeshaanza kutoka Uvinza inakwenda Kigoma inakuja huku. Naamini baada ya miaka mitatu ile reli itakuwa imefika Kigoma, itakuwa imefika Mwanza. Sasa hivi tuna treni ya umeme inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Huyu hapo bwana amekuja jana, kaondoka saa ngapi sasa? Saa 2:30 kaondoka Morogoro, 3:50 na ngapi yuko Dar es Salaam amelala, ambaye bwana nishafika niko hotelini. Hivi nakula. Hivi miaka mitano tulikuwa na usafiri namna hiyo? Ilikuwa ukitoka hapa kwenda Morogoro ni masaa 5 6 unafika hoi mgongo. Lakini tunakwenda. Angalieni barabara zilizopo Dar es Salaam zinazofumuliwa. Rais anafanya. Angalieni mazahanati, nendeni vijijini. Sisi kwetu kule Mbeya, Mwakaleli, Tukuyu. Yule pale Mnyakyusa mwenzangu anaijua Tukuyu yule kwao. Muulizeni atakwambia ni mabadiliko. Umeme kila kijiji. Sifanyi kampeni, uchaguzi umekwisha. Siko kwenye kampeni, lakini tuzungumze ukweli. Angalieni mfumo wa elimu. Sasa hivi Tanzania mtoto wako kama hataki kusoma hataki tuye kwa kiburi. Lakini sasa hivi elimu ni bure kuanzia standard 1 mpaka kidato cha 6. Bure. Hata kama utasema elimu hiyo sio quality, lakini uwezo ukawa sawa na mtu aliyemaliza kidato cha 6 na wewe darasa lako la 7 la 4 la kungaunga, mtakuwa sawa. Ni elimu bado. Sasa hayo ndiyo inayotakiwa serikali isimamie. Hayo ndio inatakiwa serikali isimamie. Juzi nimeona CAG anaeleza kuhusu wizi au upotevu wa pesa za serikali kwenye taasisi za serikali. Hili jambo wa Tanzania tuwe wa kweli, tulizungumze kwa haki. Hivyo nataka kuniambia watu milioni 70 wanaweza zikapita pesa mikononi mwao wasidokoe? Hao watu wote ni malaika? Viongozi wa dini semeni kweli. Hivi kanisani na msikitini angepita CAG kungekuwa salama? Tuseme ukweli, misikitini sisi paka ngumi huwa zinapigwa kwamba imamu onesha sadaka hapa tuioni. Ngumi kabisa, watu zinatembea bakola. Kuna baadhi ya makanisa yamegawanyika, tunayajua, hatutaki kuyataja. Sadaka, chanzo ni sadaka. Sasa hili swala la pesa, ndugu zangu wa Tanzania, Watanzania hawa milioni 70 hawawezi kuishi kama malaika, na ndio maana Mungu akatengeneza moto na pepo, akijua wanadamu ni waasi. Wale watakubali kumtii Mungu watakula mema ya nchi, watakao mkengeuka Mungu watakiona cha moto kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Kuna vitu lazima tuvikubali, vipo katika maumbile ya mwanadamu, haviepukiki. Wachungaji mnasema kila siku makanisani mpaka mnalia, mashehe kila siku misikitini mpaka watu wanalia, lakini wallahi na hapa Mungu nisaidie, watu hawaachi wizi, watu hawaachi uzinifu, watu hawaachi uongo na uchawi ukiwemo, watu hawaachi. Kuna vitu lazima kama Watanzania lazima tuvijadili, tuwakemee watu waache mara moja, waache mara moja kwa usalama wa nchi na taifa. Na hapa tunazindua mabwana, kampeni hii ndio tumeanza nchi nzima, doa to doa hiyo. Tunahitaji amani, tunahitaji uhuru wa kusema, tunahitaji umoja wa kitaifa. Haiwezekani sasa imefikia wakati wewe kama ukiwa hapo mchungaji, msimamo wako kuhamasisha watu wapende serikali au waishi kwa amani, anakuja mtu anakwambia wewe mnafiki bwana, wewe tukutaki, wewe chawa. Imefikia uadui sasa kwamba yule Chadema, huyo CCM. Hatuwezi kuishi maisha ya kihuni ya namna hiyo. Hii taifa letu wote tukae kama watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kwa ni lazima kama viongozi wa dini tutoke tukakemee na tutangaze Na tutangaze haki na ukweli. Kazi ya serikali inaeleweka, kazi ya siasa inajulikana. Uchaguzi umekwisha, watu tukae chini sasa, tuiache serikali ifanye kwa maslahi ya nchi. Wakishindwa sasa serikali, Samia akichemka yale aliyotuambia 2030 ni kesho tu kwa mtu anayeshiba, wala hii sio muda mrefu, ni kesho tu kwa mtu anayeshiba. Kwa ndugu zangu, haya ndio tumekuja kuyajadili hapa, na vile vile kumekuwa na mchezo mbaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anatukana rais, anatukana familia yake. Jamani, hebu jifikirie kama ni wewe ndio kiongozi tunakufanyia hivyo, utajisikiaje? Jadili tu kama ni wewe unazalilishwa kwamba askofu fulani mwizi au mchungaji fulani mwizi, wewe na mke wako wezi, hivi utajisikiaje? Kuna mtu mmoja alimsikia anasema Abduli sijui mtoto wa Samia, kwamba yeye ndio anaongoza task force ya kuteka watu. Sasa mimi nikajiuliza, Abduli ni raia. Huyu askari anayekwenda kusaluti kwa Abduli, kumpigia saluti ili ateke watu, ni askari wa namna gani? Abduli raia hata bunduki hajui kuishika. Abduli ni raia hata mguu pande hajui. Abduli sio mwanasiasa. Abduli sio kada wa Chadema wala wa CCM. Abduli hata mwenyekiti wa mtaji agombea. Haya, hiyo siasa Abduli kaifanyia wapi? Kwa maslahi ya nani? Kama kuwa na maisha brother, mtoto wa rais hawezi kuwa anavaa yebo yebo kila siku anawaambia. Mtoto wa rais hawezi kukaa Magomeni au Manzese, haiwezekani. Uwanja wa Fisi, haiwezekani. Hivi maaskofu nikuulizeni tuwe wa kweli, kwa maisha mlionayo nyinyi, we mtoto wako anaweza akawa anazurura uwanja wa Fisi pale Manzese, uwanja wa Fisi, huyu mtoto wa askofu fulani, utakubali kweli? Utakuwa ni mtoto sikibaka, umezaa shetani. Kwa mapato tu mlionayo, kwa sababu mtu akisema mmenunuliwa hivi, unaweza kununua maaskofu hao? Ama askofu wana maisha au wachungaji wana maisha yao. Unaona, wote wana maisha yao. Hakuna mchungaji mwenye njaa hapa, wote wana maisha yao. Sasa hebu tulizane nyinyi maaskofu na wachungaji, maisha yenu yote hapo kwenye fungu la 10, sadaka na zaka, ndio maisha ya viongozi wa dini. Maisha ndio maisha yenu, sadaka na zaka, ndio ukweli. Sasa hebu niambie, mtoto wako wewe kama askofu anaweza akatembea na bajaji au na bodaboda? Haiwezekani, haiwezekani. Lazima awe na maisha. Kwa mambo ya kujadili watoto wa viongozi kwamba mtoto wa fulani ana maisha, maisha ni haki yake ya msingi kabisa. Hata mimi Mwaipopo babangu aweze kuwa rais wa nchi, alafu eti mimi nimepanga chumba kimoja Buguruni, takuwa sina akili. Hapo hapo hata baba atasema mtoto sikumzaa mimi, wewe ni mwanaharamu. Kwa ndugu zangu, haya ndio tunakuja kuyajadili hapa. Viongozi wa dini ni watu muhimu. Nyinyi mmetawala nyoyo za watu, nyinyi mmetawala nyoyo za watu. Naogopa mtu anayekamata moyo wa mtu. Nyinyi mna uwezo kumwambia hata John Heche kaa chini na kakaa kasikiliza. Mna uwezo wa kumwambia Tundu Lissu kaa na kasikiliza. Una uwezo wa kumwambia makamu wa rais, hata rais wa nchi, rais, kwa heshima nilionayo na ulionayo, naomba unisikize mheshimiwa rais, na nakupa nafasi ya kusikiliza kama kiongozi wa dini. Kwa tusivunje heshima yetu kwa kuwafurahisha wanasiasa. Lazima tulinde heshima yetu. Sasa wachungaji ni wengi, tumekubaliana atapita moja moja hapa ajitambulishe, au sivyo mabwana? Moja moja atapita ajitambulishe kanisa lilotoka na eneo na jina, alafu mada itaanza kupelekwa au kujadiliwa dakika 5 5 na askofu na wachungaji. Naomba nianze mkono wangu huu, tuanze mchungaji, naomba uje usalimie na ujitambulishe baba. Karibu sana. Karibu mzee wangu.
Kwa jina langu naitwa Justin, kanisa la Pentecoste Mlandizi, ndio nimetokea.
Asante sana mchungaji. Jamani, ndugu yetu katoka Mlandizi, anastahili sifa. Mlandizi ni mbali, mkoa wa Pwani. Karibu sana mama. Karibu mama. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa majina ninaitwa Mary Salehe Mfinanga, nimetokea Madafu Kichangani, kanisa la Hope Restoration Ministry.
Asante sana.
Asante mama. Mama, Mungu akubariki. Asante sana mama yangu. Tunataka kina mama kama hawa. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Sayuni Jeriko Mwakatobe, natokea kanisa la Hema Faraja Madafu, karibu na Mlandizi.
Asante sana mama. Mwakatobe mtu wa kwetu mama. Haya, mchungaji anayefuata. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Samuel Lawrence Danda, ni mchungaji wa Hema ya Faraja Blessing Center, niko pale Madafu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Asante sana baba. Karibu mtumishi. Jamani, mmeona wachungaji ambao wamesacrifice maisha yao kwa ajili ya taifa. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Samson Leonard Berege, natokea kanisa la Hema ya Faraja Visiga Madafu Kibaha Pwani.
Asante sana. Visiga ni mbali sana jamani. Karibu mchungaji. Mungu awatie nguvu na wasimamie mzidi kutumika. Asante baba.
Naitwa Mchungaji Ernest Mkonya wa kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania, nimetokea Kivule. Asante.
Asante. Asante sana Kivule. Jamani, karibu baba. Karibu. Mungu awasimamie sana wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Daudi Johni, nimetoka kanisa la Pentekoste Mwaka, lipo hapo Mlandizi. Amen.
Asante sana, poleni. Asante sana. Jamani, watumishi hao wamejitolea kweli kweli, wametoka mbali sana. Mlandizi sio karibu eh? Hawa ni watu wa kuangaliwa kwa macho mawili na kuwatia moyo na kuwatia nguvu. Hawa wamejitoa kwa ajili ya taifa kama alivyojitoa Yesu Kristo kwa ajili ya watu ili ulimwengu ukombolewe. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Oresto John Kimbe. Mimi ni mchungaji na makamu mwangalizi wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God Ukonga. Mungu awabariki sana.
Asante. Zangu ni kiongozi mkubwa, kiongozi mkubwa sana huyu. Makanisa ya Kipentekoste, Tanzania Assemblies of God. Tanzania nzima ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Karibu mkuu, njoo karibu. Kaa hapa, kaa hapa mwenyekiti. Njoo, kaa hapa, haite. Kiongozi mkubwa sana. Kaa hapa, haite. Kaka sasa kakaangu. Kaa huko bwana, kaa huko. Njoo mamangu, njoo karibu mama. Karibu mama.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sauti kidogo.
Naitwa Mchungaji Teresia, natokea pale wilaya ya Temeke, Mtoni Mtongani, niko kanisa la Pefa. Mbarikiwe.
Asante mama kanisa la Kefa, karibu sana. Karibu mtumishi.
Okay. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yangu naitwa Mpoki Isote, nimetokea Kitunda, kanisa la RGC. Mungu abariki sana.
Amina, asante mzee wa Kitunda, asante sana. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Sixbert Gama, natokea Chanika Zingiziwa katika kanisa la Sayuni Prayers Mission.
Asante, karibu, karibu sana mchungaji. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Joseph. Tunachunga kanisa la EAGT. Amen.
Asante, karibu sana. Na bila kusahau tunaye mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation, Sadiki Kasim Godigodi, Tanzania Peace Foundation, karibu uje usalimie. Tunaye Tanzania Peace Foundation, Sadiki Kasim Godigodi.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kristu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi na salamu yetu ya Tanzania Peace Foundation. Nikija kama hapa nasema amani, mliopo mnaitikia maisha Mtanzania, na nikisema maisha Mtanzania wote mnaitikia amani. Amani, maisha Mtanzania.
Maisha Mtanzania. Amani.
Asanteni sana, jambo zuri hili.
Naam. Asante, asante bwana Kasim Godigodi. Haya, sasa tunakwenda upande wa pili. Tutaanza na mkono wangu huko. Karibu baba mchungaji kwa ajili ya kujitambulisha ili tuweze kumaliza dakika 5 5. Asante, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina langu naitwa Ayubu Zoa Mwamanga, natoka huduma ya Jesus Deliverance Ministry Vingunguti. Asante.
Asante, asante mtumishi Ayubu. Karibu baba mchungaji kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Elias Rafini, ni mchungaji wa kanisa la Five Point Church, karibuni Chalinze.
Asante mzee wa Chalinze huyo, asante. Tunahitaji viongozi wanaojitambua kama hawa. Nchi inahitaji ili iponye. Mtu anatoka Chalinze mpaka Dar es Salaam, si jambo dogo. Ni uzalendo uliotukuka, ni imani iliyotukuka na ni mtu aliyeandaliwa. Kwa hiyo tunahitaji watu wa viongozi wa dini kama hawa wasiojifungia ndani. Karibu baba mchungaji. Karibu sana mzee wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Askofu Clement Daniel Masanja, ni askofu wa jimbo la Dar es Salaam na Pwani kwa kanisa letu la Glorious Gospel Church, natokea Bomba Mbili Majoe. Mungu awabariki.
Karibu sana mzee wa Majoe. Karibu baba, karibu sana. Haya, tunaendelea jamani. Mchungaji mwingine kama wako wengi sana. Mchungaji wako wengi sana sana. Maskofu wao watakuwa mwisho kujiintroduce. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Langu jina naitwa Nemes Charles Mloka, nimetokea Kinyerezi, ni mchungaji wa kanisa la Bread of Life.
Asante, karibu sana mchungaji. Karibu sana. Karibu mama yangu, njoo kwa ajili ya utambulisho ili tuweze kumaliza sasa. Ataanza askofu mmoja kuja kutoa mada. Karibu mama yangu. Pita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina yangu naitwa Esther Hassan Ali, natokea Kinyerezi katika kanisa la Bride of God Church. Karibuni sana Kinyerezi.
Asante mama Kinyerezi. Asante, asante, asante sana mama yangu. Mungu akutie nguvu. Kinyerezi sio mchezo. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu baba. Sogea hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa Peter Mkumbwa, natokea kanisa la Bethany Holy Church pale Kinyerezi. Amina.
Asante sana jamani, Kinyerezi Mungu anaipenda na wachungaji wengi wazuri, wachapakazi. Karibu wachungaji. Tunahitaji Tanzania namna hii, Tanzania mpya, sio Tanzania ya majungu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Amoni Daudi Kigula, ni mchungaji wa kanisa la Sayuni Pentecost Church, niko Kitonga kule karibu na Chamanzi.
Asante sana. Asante mtumishi wa Mungu, asante sana baba. Asante. Karibu mama. Karibu mama yangu. Njoo jitambulishe mama. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sogea kule kwa jamaa. Sogea mbele. Ya, sauti.
Tumsifu Yesu Kristo.
Sauti.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Winners Chapel, ninaishi Magole na nimetokea Magole. Karibuni sana Magole.
Asante.
Amina.
Asante mama, eh? Asante mama yangu. Asante sana mama, Mungu akutie nguvu. Karibu mchungaji. Karibu sana baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Raymond Richard, natokea Kongowe, ni mchungaji wa kanisa la Injili ya Wanafunzi Tanzania. Mungu awabariki sana.
Amina, asante. Mtumishi, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Nimefurahi kukujua.
Asante.
Asante sana. Karibu mchungaji. Na
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Zakaria Onesimo Chalo, natoka Mapinga Bagamoyo, katika niko chini na kanisa la Word Alive Center. Karibuni sana.
asante baba. Asante sana. Mapinga Bagamoyo sio mchezo. Ni mbali, ni hatua kweli. Mbali sana. Mbali sana sana sana. Mnatutia moyo sana wachungaji. Karibu mama. Karibu mamangu. Na sogea hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Tumaini Mwalusama, mama mchungaji kutoka Pugu Station.
Asante mama. Ni Mary Mwalusaba kutoka Pugu Stesheni. Karibu wangu, karibu. Tukija hapa kidogo sauti tuongeze ili vyombo viweze kukuchukua vema. Karibu mama, karibu mama, karibu mtumishi wa Mungu. Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mchungaji Nabii Malkia Tumaini Wakawaka. Kanisa liko pale Gereji Ubungo, nyuma ya Sheria ya Victoria, lakini pia ni muimbaji wa nyimbo za serikali. Baba, tunamuombea rais wetu, umlinde, umuhifadhi, umbariki, umpe maisha marefu. Mungu awabariki.
Asante, asante. Asante nabii, asante sana mama, asante. Karibu sana mama, karibu sana. Asante, asante sana. Nabii Wakawaka huyo. Karibu mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Godfrey Faustini, ni mchungaji wa kanisa la Nazareti Christian Church Ministry. Nimefurahi sana kuwaona na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina baba, asante sana. Asante sana mchungaji, asante. Asante sana. Karibu baba mchungaji. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Justin Sedekia, ni mchungaji wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, tawi la Kinyamwezi Pugu. Mungu awabariki.
Asante sana mzee wa Pugu, mchungaji wa Pugu. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Albert Spiliano Damiano, mchungaji, niko pale Pugu Kinyamwezi, kanisa la MMPT. Amen.
Aya, sasa nafikiri hao ndio wachungaji tulionao. Walioko mbele yenu hapa ni maaskofu na mashehe. Hao walioko mbele yenu ni maaskofu na mashehe. Sasa kwa sababu maaskofu ndio wapeleka mada, si ndivyo jamani? Kwa yale ndio yasema, watakuja watoe maneno kwa kila askofu dakika 5 5. Nafikiri zitakuwa zinatosha. 5 5, na tutampa kiongozi na dakika 5 aje atoe mada. Kwa hiyo karibu baba askofu kwa ajili ya kusema. Karibu sana. Karibu sana mtumishi kwa ajili ya kusema. Na
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zenu Watanzania wote ambao mtakuwa mnanisikiliza leo kupitia mkutano huu. Ni mengi yamekwisha kuelezwa na mwenyekiti wetu wa mkutano huu mbele ya waandishi wa habari. Lengo letu na nia yetu ni kuwakilisha ujumbe wetu kwa wananchi kuhusu yale yanayoendelea na msimamo wetu kama viongozi wa dini juu ya taifa letu la Tanzania. Watanzania kwa ujumla wake wote kwa ujumla tuna mambo mengi, lakini kati ya mengi tunayoyahitaji mojawapo ni kuwa na furaha. Kuwa na furaha. Jambo la kwanza, kuwa na furaha. Lakini furaha haiwezi kupatikana kama hakuna amani. Amani. Mahali paliko na amani ndiko panaweza kupatikana furaha. Lakini kama amani haipo, furaha itakuwa haipo. Na amani ya nchi au amani ya kikundi fulani haiondoki yenyewe, bali inaondolewa na watu husika wa mahali husika. Kwa mfano, kwa nchi yetu ya Tanzania, tunayoondoa amani ya nchi yetu wakati ni sisi wenyewe.
Moja ya kikundi kinachosababisha amani yetu ya nchi hii ya Tanzania kuto kusimama, kuto kuwa sawa sawa na kuwafanya wananchi wakibaki wanalia, kundi la kwanza ni wanasiasa. Wanasiasa ni kundi la kwanza kabisa, wakituadaa wananchi kwa namna moja au nyingine. Lakini kundi la pili ni viongozi wa dini. Hii hatukatai. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wamenunuliwa na wamekuwa machawa wa viongozi wa kisiasa. Sasa nchi hii kama tutaendeshwa kwa namna hii, huko mbele tutatafuta amani hii ambayo leo tuko nayo hatutaipata. Hatutaipata. Na nukuu kile ambacho amesema mwenyekiti, kuna nchi majirani zetu, kwa mfano hapo unasema bondeni hapa ni Sudani, maisha yao leo ni magumu. Kwenye mitandao ya kijamii tunaona jinsi ambavyo maisha yao yamekuwa ni magumu mno kwa sababu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na vita hivi vilianza kidogo kidogo kama hapa Tanzania inavyoanza. Kidogo kidogo hivi hivi tu, hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, mara vikundi vikaanza, mwisho wa siku wamefika walipofika. Na sisi kama tusipokuwa makini wa Tanzania, tusipokuwa makini tutafika kule ambako wenzetu walipofika. Sasa sisi kama viongozi wa dini tumesema hapana, hatuwezi kukubali kuona nchi yetu ya Tanzania ifike kule ambako nchi jirani zilikofika. Tumekuja kwenu kusema tuna wajibu ya kuilinda nchi yetu ya Tanzania. Tuna wajibu ya kudumisha amani ya Watanzania. Haleluya. Tuna wajibu. Lakini mbili, Watanzania, kuna manunguniko, kuna lawama nyingi kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila jambo likitokea tu rais. Kwa mfano juzi swala la mafuta, wanasema Samia. Kwani vita ya Mwisraeli na Irani ndi Samia kasababisha? Tuseme kweli, ndi Samia kasababisha? Hapana, sio Samia. Huu ni mtikisiko wa dunia, na swala la mafuta si Tanzania peke yake, ni nchi nyingi zimetikiswa na vita ya Irani na Marekani na Mwisraeli. Kwa hiyo mafuta bei imepanda kote, kwa hatuwezi kusukuma mzigo huu kwa rais. Hapana, sisi ni watu wazima, tusidanganywe na wanasiasa wachache. Akili yako ulionayo kubali kuiruhusu, usipokee tu ya kuambiwa unapokea na kuipeleka. Hapana, itumie akili yako ipasavyo. Kwa hiyo ningependa kuhakikisha mada kwenu wa Tanzania, turudi tujitafakari kwa kina, wapi tunatoka, wapi tunakwenda, turudi. La tatu, kuna hawa watu ambao muda wote wapo kwenye mitandao, wapo kwenye mitandao. Na nikisema hivi najua kuna watu watasema machawa hao, wamenunuliwa hao, lakini lazima tuseme ukweli. Hivi unaonaje mtu akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi? Wewe mtu mzima, tuseme tu ukweli. Akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi, anamtukana matusi mazito. Unapomtukana rais, umemtukana na mimi kwa sababu pia ni rais wangu. Unapomtukana rais huko kwenye nchi gani? Kwenye nchi hiyo husika. Huo si ustaarabu. Kama kuna maeneo unaona hujaridhika, tafuta namna ya kutafuta haki unayoitaka, lakini si kwa matusi kiasi hicho. Huwezi kupata haki kwa matusi. Kwa tujiulize tu, tangu ulipoanza kutukana matusi umepata nini? Nini kimebadilika? Nini kimebadilika? Hakuna kilichobadilika. Sasa tu kujiondoa utu wako, kuondoa heshima yako. Tuwapuuze watu wachache ambao wamejitoa ufahamu. Kwa mfano, kuna yule nani yule wa Japan nani? Anamuita nani? Dangwa. Recho Kiboko matusi anatukana. Tuwapuuze. Tuwapuuze. Kwa tukiangalia tarehe halisi inaonekana ni kahaba. Haya, kuna mwingine yule yuko Marekani, kwa nani yule? Huyu Mange Kimambi. Muda wote wapo kuitukana serikali. Hapana. Hatuwezi kujenga serikali kwa muundo wa matusi.
Hata kama kuna makosa, basi tutafute ustaarabu kukosoa serikali, sio kwa matusi. Sio kwa matusi, hapana. Yaani babako amekosea na mkosoa kwa kutukana matusi, hiyo sio sawa. Unaonekana mtoto sio mstaarabu, hauna maadili, hujalelewa vizuri. Kwa tunakuja kwenu Watanzania, tuwapuuze watu wa namna hii. Na namba nne, tuseme kwa hawa ndugu zangu kama mimi, viongozi wa kidini, viongozi wa kidini nao wanatumia majukwaa ya madhabahu kuwa kama uwanja wa kisiasa kutukana serikali. Sisi wajibu Mungu alitupa ni kushauri serikali, si kutukana serikali. Kushauri serikali kwa hekima ambayo Mungu ameweka ndani yetu, kushauri serikali kama kuna madhaifu. Na wakati mwingine lazima ukubali, unapotoa ushauri, si kila ushauri utapokelewa, mwingine utakataliwa, na kama utakataliwa kubali. Kwa mfano, huyo ni shauri, yule ni shauri, yule ni shauri, nitapokea na nani? Nitapokea mmoja ambaye unaona unafaa. Wakati kama unafaa, taruhusu kwa wakati ujao. Sasa mtu anataka kushauri leo na leo nifanye, haiwezekani kwa namna hiyo. Hii itakuwa si serikali. Kwa tuwapuuze watu wa namna hii. Sisi kama viongozi wa dini hatukubaliani na hayo. Hatukubaliani na hayo. Lakini la mwisho kwangu kusema, lazima tutambue kazi ambazo amezifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna miradi mingi marehemu aliacha. Kwa mfano bwawa la Nyerere, barabara za mwendo kasi, treni ya umeme aliziacha. Alianza kuzijenga aliziacha. Lakini mama alipokuja akaendeleza zile kazi ambazo marehemu alifanyaje? Alizianza. Na zingine amezikamilisha na zingine anaendeleza. Lakini pia itoshi, ameendelea kujenga shule. Shule nyingi amezijenga na tumeona na sisi tumeshahidi. Lakini la tatu tumeona mahospitali, dispensary nyingi amejenga. Huduma leo za afya zipo kila mahali, barabara kila mahali zipo, mahali ambako kuna barabara leo barabara zipo. Lakini watu tumekuwa watu wa kulalamika tu, hatuone hata kile hata machache ambayo rais wetu tumefanya. Hapana, tusidanganywe tu, tusipelekwe na upepo wa wanasiasa, turudi tulikotoka. Mungu awabariki sana.
Asante sana mtumishi, asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Mtumishi amezungumza maneno ya kweli na ya haki kwamba kazi inafanywa, lazima tufike tuone. Ndugu zangu, sisi wote humu ni watu wazima. Sidhani kama kuna mtoto wa mwaka 94, 85, 86. Wote hapa ni 70 na kitu, 70 na kitu. Tunakumbuka wakati wa Nyerere. Hii nchi watu wajue hatukuipata kwa mkoloni ikiwa na maendeleo. Nafikiri mnakumbuka wazee wangu. Tanzania tumeichukua kutoka kwa mkoloni, tuko hoe hai. Nchi nzima watu wenye degree walikuwa ni watatu, akiwemo watatu Mwalimu Nyerere. Muhimbili pale tulikuwa na daktari wawili tu. Hali yetu ilikuwa mbaya. Kutoka hapa mpaka Mwanza ilikuwa tunatumia usafiri wa treni tu. Ukipanda basi uzunguke Kenya. Hali ilikuwa mbaya. Leo usafiri, mtu akitoka leo boda ya Tanzania na Kenya kule Musoma Tarime, anaweza akatoka na gari ndogo na akaenda kwa barabara mpaka boda ya Tanzania na Mozambique. Ni lami tupu. Haya ni maendeleo. Tumechukua nchi hii, hatuna chuo kikuu hata kimoja. Leo tuna vyuo vikuu vingapi ndugu zangu? Tumechukua nchi hii, hatuna Muhimbili hata moja. Leo tuna hospitali. Tanzania leo hii mtu ukifa ni mpango wa Mungu au la? Wewe mwenyewe tuseme ni mpango wa Mungu tu, kwa sababu hakuna anayetaka kufa. Ni mpango wa Mungu. Lakini tuna madaktari wa kutosha, wazuri, wenye maarifa. Kwa hiyo tunapozungumza kulaumu, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Sasa nimlete shekhe dakika 5 kutoka Morogoro, Shekhe Jafar. Nakoma dakika 5, najiandae askofu. Baada ya shekhe atapanda askofu tena. Karibu.
Shukran. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu, nami nimepewa nafasi kutoka mbali mkoani Morogoro kwetu Mikumi, baada ya mbuga za wanyama huko, kuja katika kikao hiki na mkutano huu kujadili Pamoja na kuiombea nchi yetu kwa pamoja, pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watendaji wake. Ndugu zangu, katika vile vitu ambavyo vimesemwa hapa, jambo la mwanzo kabisa ni wakumbushe wa Tanzania, hakuna kitu kibaya kama hasadi, choyo. Mtangulizi wa mwanzo Sheikh Abubakari amesema kwamba kiongozi hawezi kuwa kiongozi ila Mungu ametaka. Hii ni aya ya Qur'ani, Sura Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, sema yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme wa wafalme, anampa ufalme amtakaye na anamnyang'anya ufalme amtakaye. Yeye Mwenyezi Mungu anamtukuza na kumpa grade na hadhi amtakaye, lakini mwisho Mungu humdhalilisha amtakaye. Ufalme uko katika mikono yake Allah. Sasa ndugu zangu, ukisikia fulani amekuwa rais, amekuwa kiongozi, hata mtaani kwenu kataka Mungu, acha hasadi, acha roho mbaya. Lakini pia ifikie mahala, si lazima uwe, using'ang'ane kwamba lazima uwe wewe. Kilichopo katika nchi yetu, kuna kundi fulani linahisi kwamba ifikie mahala wengine wapumzike, sasa wawe wao. Utaratibu basi ufuatwe na vigezo na masharti yazingatiwe. Lakini pamoja na hayo, leo nimeambiwa pia tunafanya dua kuliombea taifa hili kwa wale ambao wanadhamiria mabaya. Lakini pamoja na yote, kuitakia nchi yetu amani. Hili jambo la msingi sana na hatuwezi kuacha, na ni wasihi wa Tanzania tuendelee kuliombea taifa hili. Kiukweli kabisa, Mungu ametaka mimi na wewe tuwe hapa. Mungu angetaka uzaliwe Marekani, Canada, Australia, ungezaliwa huko brother. Lakini madamu uko Tanzania, wewe kataka Mungu uwepo hapa. Usifanye vurugu, pakiharibika huna pa kwenda, utakwenda wapi? Lakini katika dua yetu pia nitawashauri maaskofu pamoja na Sheikh Abubakar na viongozi wenzangu wa dini kwamba tusiache pia kuwaombea mabaya wenye kulitendea mabaya taifa hili. Unajua, kuomba mabaya pia si haramu, si dhambi. Sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallam aliwahi kumwombea kijana mmoja, mtoto wa Abu Jahal, anaitwa Utba. Alikwenda kumwagia takataka za matumbo yaliyooza Mtume wakati anasali. Tena alidhamiria na yavundika mpaka yaoze haya. Yakioza nini nikamuudhi Muhammad kupitiliza, alafu nini atanifanya nini? Yule mwamba siku moja akatimiza lengo lake, akamwagia matumbo yaliyooza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa hili limuudhi bwana. Akasema, Mwenyezi Mungu, naomba katika mbwa zako siku moja zimle huyu jamaa. Mtoto wa Abu Jahali siku moja katika msafara wa biashara kwenda Shamu, wakaambiwa msafara huu hapa usipite, kijiji hiko cha mbele kina simba wengi, msipite kwanza, subiri nikuche. Msafara ukaamua kulala mahala. Ulipolala ule msafara, mtoto wa Abu Jahali akasema, siku moja niliwahi kuombewa na yule jamaa yule, mimi naamini atakuwa mchawi tu. Baba yangu aliniambia Muhammad akikuombea dua hairudi. Kwa hivyo kwa kuwa tumeambiwa karibu kuna simba hapa, mimi nitaenda kujilaza katikati ya msafara. Yule mwamba alijificha katikati ya msafara saa 8 ya usiku, simba walivamia pale na hawakumgusa yeyote, walimkamata yeye, walimla wakamaliza. Lakini pia hata Yesu aliwahi kuomba dua mbaya na akamlaani mtu aliyekuwa anamuudhi Yuda, akalisema hiyo kauli kwamba ole wake yule mwenye kunisaliti, laiti atakuja kuomba afadhali asingezaliwa. Mwamba akaja akajinyonga. Mchezo unamsaliti Yesu wewe? Alinyongwa kwa sababu ya tabia yake ya kupitiliza mbaya. Kwa hivyo sisi nasi vile vile katika kikao chetu cha leo, pamoja na kujadili haya na kuwashauri wa Tanzania, masuala ya maandamano hayana mpango wote, tujadili maendeleo, nchi inakwenda vizuri, lakini pia lazima tuombe vibaya, dua mbaya wenye dhamira mbaya na taifa hili, na sio tu wale watu wa maandamano, hata wale viongozi wa serikali ambao rais amewaamini wanapewa fedha za miradi alafu wanakwenda wanatumbua wanakula wao. Pia tuwaombee Mungu akate shingo zao na miguu yao, kwa sababu wanawadhulumu raia maskini wasiojiweza. Hawa pia waombee mabaya vile vile. Unapewa mradi bwana, rais amekuamini, mabilioni ya pesa yakawasaidia Watanzania wapate barabara, wapate huduma. Mzee unapiga Tuwaombee pia katika dua yangu mwisho, nikipewa nafasi hapa, naomba Mungu akate miguu yao, wasife, lakini wakate miguu walau tuone vilema wengi wanaokula katika fedha za maskini wa nchi hii. Kwa ndugu zangu, ni waase wa Tanzania, dakika zangu zinakwisha. Ni waase wa Tanzania kwamba tumependelewa na Mungu kuwepo katika taifa hili, tulijali, tulithamini, na uzuri sasa hivi nchi yetu maendeleo yanakuja kwa kasi. Katika miaka ambayo baada ya Magufuli kuondoka, safari hii kazi inafanyika kweli kweli. Mimi natokea Mikumi, baada ya mbuga za wanyama ndio kwetu Morogoro. Sasa hivi zinapigwa zege barabara mitaa yote, na nimeambiwa baada hapo zinafungwa taa mitaa yote. Mikumi inakwenda kung'aa vibaya, na kila unakopita mambo yanakuwa mazuri. Hongera yake sana mbunge wetu, anajitahidi huko kwa kuwa fedha zinafika na tunaziona na miradi inaendelea, Bwana Dennis Londo. Kwa hivyo ndugu zangu maaskofu, katika dua tusiache kuzikung'uta. Nami namuomba ndugu yangu Abubakari Mwaipopo tuandae pia dua ya mashehe, wale mashehe maalum. Mimi nitamwambia mashehe maalum tukung'ute vitu kimya kimya, wanaofanya vurugu, lakini pia wanaokula fedha za miradi, Mungu akate miguu yao tuione. Shukrani wa jazakallahu khair. Salamu alaykum.
Asante, asante, asante sana, asante sana, asante sana. Ni kweli mtu umeaminiwa na rais, unapewa pesa ikasaidia maskini, wewe umepewa ofisi, umepewa gari zuri, una mshahara mzuri wa milioni 4, wewe una bima kubwa, ukiugua unaenda kutibiwa Muhimbili na daktari bingwa. Kile kidogo ulichopewa wakahudumiwe maskini kule chini na rais, unakula we na mkeo nyumbani. We ufai. Hata ukiwa ndani ya serikali we ufai, ni adui wa wananchi, ni adui wa Mungu, ni adui wa mitume. Hakuna mtume aliyekuwa mwizi. Wewe ni mwizi, ufai. Sasa hawa ndio tatizo. Sasa tuseme la ukweli, Samia hawezi kufika mpaka chini kule. Hawezi kufika Samia Mwakaleli kule, Tukuyu, sijui Morogoro vijiji, hawezi. Anakuamini wewe, nenda kakae kule unisaidie. Alafu wewe baada ya kumsaidia unabaki majungu na minong'ono kutafuta nani atakayekuwa rais wa mwaka 2030, alafu ndio uanze kutengeneza mazingira uje wewe kupata nafasi hiyo uliopewa uifanyie haki. Wewe ni mwizi. Waafrika tubadilike. Tutabadilika lini Waafrika? Hii nchi ni yetu. Wewe shukuru Mungu una digrii yako, rais amekuona, shukuru Mungu. Kuna watu wana madigrii wamefanya vizuri mashule, wako vizuri, wana uwezo, lakini rais hajawaangalia. Sasa wewe rais kukuona, ushukuru kwamba Mungu amekuona. Rais kukuona wewe kuwa mkurugenzi, mkuu wa wilaya, sijui kuwa afisa nani, kuwa shukuru Mungu. Mungu amekujalia, umepiga sela, umekuwa mbunge, shukuru Mungu. Yaani watu wa jimboni kwako watu karibuni 100,000 wote wamewashawishi, wamekuchagua wewe, ni jambo dogo hilo? Yaani Mungu kawatia imani wa kuamini wewe, jambo dogo. Lakini bado Mwafrika anaona hatosheki, akadokoe na kile alichopewa na rais peleka kwa maskini. Wewe ufai kweli, utaombewa dua katika miguu. Bado kuna watu wako nje, shehe ulisahau na watu hao. Kuna watu wako ndani ya serikali, yani wako ndani ya chama tawala CCM. Na wanao tuwafikirie cha kuwapa. Wale watu walikuwa wamejifanya kwamba wao ni wafuasi wazuri wa rais au wa serikali au wa chama, kumbe wakisubiri kupewa nafasi kwamba mimi rais akipata taarifa kuwa wilaya yani wamejipangia na vyeo. Mimi naona mama akipata mwaka huu sikosi ubunge wa kuteuliwa, na akiniteua ubunge mimi waziri. Mwingine mimi nitapewa mkoa wa Mwanza, nikifika pale Mwanza miaka miwili tu mambo mazuri. Sasa rais amepata serikali hakumteua, inakuwa nongwa. Inakuwa nongwa na yeye huyu. Kila kikaa Samia hamna kitu bwana, serikali haifanyi lolote. Sasa mmoja nikamuuliza juzi, nimekutana naye Kariakoo, ananiambia Mwaipopo, mama kazungukwa na watu hovyo kabisa. Nikamwambia ni labda inawezekana, kweli nakwambia kweli. CCM yote hamna kitu, serikali yote hamna lolote. Kila kiongozi wa mzauna, hata huyu hamna kitu, hamna lolote huyu. Sasa nikamuuliza sasa, bwana wewe uligombea ubunge ukakosa. Hivi ungepewa ubunge na waziri ungefanya nini? Hayo unayosema ungeyasema? Na wewe na umeanza Mwaipopo ndio wale wale tu. Sasa hili ndio tatizo la Waafrika. Tatizo ni hili.
Hivi nyinyi mnafikiri kila msomi akitaka ateuliwe na rais nchi itakwenda jamani? Tukubali kwamba wachache wamepewa nafasi kwa maslahi ya wengi. Hicho kitu ulichonacho wewe wenzako walikikalia, ndio maana umekikuta wewe. Nafasi unayoitaka wewe wakiitaka wasomi wote wa nchi nzima, hii nchi haitawaliki. Shukuru kwa neema aliyokupa Mungu, na wenzako ukimaliza muda wako watapata. Wewe kama umekosa nafasi ile, mwachie Mungu, iko siku utapata. Inawezekana mama angekupa kuwa mkuu kwa wilaya, ungekuwa ni mtu mbaya kuliko unavyofikiria. Kuna vyeo vingine hata utajiri maisha, ndugu zanguni. Kuna Kiswahili wanasema Waswahili, pata pesa tujue tabia yako, kosa pesa tujue tabia ya mkeo. Kuna watu Mungu anatunyima labda pesa, si watu, ni watu hovyo. Ukipata pesa wewe, kazi yako ni kuzini na wake za watu na watoto wa watu, kushawishi wake za watu kwa pesa yako, unavunja ndoa za watu. Kwa hiyo Mungu anakupa riziki ya kula tu. Kuna watu wakipewa vyeo vya ofisini, anatumia cheo kama bakola ya kutesa watu. Hivi nyinyi mnafikiri nafasi za kiuongozi ni mchezo? Unapewa mkoa mzima, wewe ndio unakuwa pale RPC anapiga saluti kwako, ni jambo dogo? Wewe unakuwa waziri, IGP anakuja anapiga saluti kwako, ni jambo dogo? Wewe unakuwa makamu wa rais au unakuwa rais, vyombo vyote vinapiga wimbo wa taifa, unapita kwenye red carpet, kila unapokwenda watu wanapiga saluti, jambo dogo? Alafu anatokea mtu muhuni mmoja yuko Marekani huko, muhuni mmoja, kahaba mmoja yuko Marekani anakujadili na kukutukana, alafu wewe umetulia kimya kama maji ya kwenye friji. Uone kwamba wewe unaonekana ni mtu mstaarabu sana. Hivi unafikiri jambo dogo? Rais anajadiliwa na kahaba Marekani, lakini rais hajibu kitu, yani katulia tu. Hivi ungekuwa ni wewe au ni mimi, nafasi ya urais unayo, ungefanyaje? Kwa hiyo lazima tukubali, tusifie vyetu, tusifu viongozi wetu, tuwape angalau moyo, tusisubiri wafe ndio tuwasifu. Tuache haya mambo. Magufuli alikuwa hai hapa, kila mmoja alikuwa anamchukia Magufuli. Wengi wao watu wanafiki walisema vyuma vimebana, mara hivi Magufuli kwa hivi mbaya. Alipokufa wakaanza la, I say Magufuli alikuwa mtu bwana. Sasa huu ni unafiki. Kikwete alipokuwa rais wakasema rais gani dhaifu, anakaa cheka cheka, hafai huyu mzee. Angalia sasa, masheli yote yaliziwani, malori yote yaliziwani. Mna ushahidi? Haya kwake bwana, Ridhiwani ameshikwa na unga China. Tanzania mbona tunaongea kama watu wa darasa la pili? Alipomaliza Kikwete kuja Magufuli. Kikwete siku moja anaingia bungeni, wabunge wote wanamshangilia Kikwete. Jakaya tumekubisi. La, Jakaya alikuwa mtu bwana. Magufuli hafai kabisa. Magufuli kidogo tu jela. Sasa nyinyi Watanzania mtaka muongozwe na nani? Baba Askofu, nikukaribishe sasa uje uzungumze na Watanzania na dunia. Kuna vyombo viko live mpaka Ulaya unaonekana, Middle East, Mashariki ya Kati, duniani kote unaonekana hapa. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu ninaitwa Bishop George John. Tuko hapa, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali kuwepo hapa siku ya leo. Mungu awabariki sana wachungaji, maaskofu, mitume na manabii mliohusika hapa, lakini pia bila kuwasahau mashehe na maimamu waliokusanyika hapa, lakini pia kuwasahau waandishi wa habari ambao mmekuwa wakilishi wazuri katika nchi yetu. Mungu awabariki sana. Awali ya yote nianze kumshukuru Mungu juu ya yale ambayo yanatendeka katika nchi yetu ya serikali ya Tanzania, hasa akiongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni kweli Mungu ametupa rais ambaye anafanya kazi anayoifanya inaonekana kabisa inafanyika. Huduma anazozitoa kwa wananchi zinaonekana kabisa kwamba huduma zinatoka zinaenda kwa wananchi. Tuna kila sababu kupongeza juhudi za rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa yale anayofanya kwa ajili ya Watanzania wa nchi ya Tanzania yetu. Mungu ambariki sana mahali pale alipo, lakini pia najua ananisikia. Sisi tuko hapa kama wachungaji na mitume na manabii na mashehe kwa ajili ya kumtia nguvu, kumwombea. Tuko hapa kwa ajili ya kumbeba na kumwombea rais wetu Ili asonge mbele. Najua yapo maneno mengi yanayosemwa, pengine afe. Kuna baadhi ya watumishi wanaomba kabisa rais wetu afe, eti afyekwe. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vitabu vya Biblia, kitabu cha Mhubiri 10:20 anasema usimlani mfalme wala kwa wazo lako usimlani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kama hichi kumwombea rais afe, utakufa wewe, yeye atadunda. Ukisoma vitabu vingine vya Biblia, Isaya 54 mstari wa 17 anasema hakuna silaha itakayoinuka juu ya rais wetu. Na hii leo tutaomba hapa kuipinga silaha yoyote, aidha uganga, uchawi, maneno yoyote yanayonenwa kinyume, tutalaani. Na pia tuko hapa kwa ajili ya kukemea uharibifu aina yoyote unaoendelea katika nchi yetu. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ambayo rais wetu wa kwanza mwasisi Julius, Mungu amlaze pema mahali pema, alikuwa ametujenga katika msingi mzuri wa mshikamano usiokuwepo na dini wala dhehebu. Ametuwekea misingi mizuri. Sasa tuhitaji mtu yoyote katika nchi hii kutuvurugia amani ambayo imejengwa kwa wasisi wetu kwa gharama nyingi. Sasa tunaipinga hii hali katika nchi yetu, haituitaki katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine yanayoendelea kuwazwa au kusemwa au kupanga juu ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi kama maaskofu na mitume na manabii wachungaji tuko hapa kwa ajili ya kupinga chochote kinachostahili kuvuruga amani yetu. Nyinyi ni mashahidi hapa 20 Oktoba 29 hapa tunajua kitu gani kilichotokea, na muda mfupi tu ilituweka katika hatari kubwa sana, na hatuhitaji tena yale yaliyotokea 29 yatokee tena, na asiwepo mtu yoyote kushawishika juu ya jambo lile lililotokea Oktoba 29 akahamasika kwa ajili ya kuvuruga nchi. Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu, ni nchi isiyojali dini wala dhehebu ya mtu. Kila mmoja hapa anahubiri, anaabudu kwa uhuru, wanamuomba Mungu wake kwa uhuru. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu na kuiombea serikali yetu na kumwombea rais wetu asonge mbele. Sisi tuko nyuma yake, tunamwombea. Tuko nyuma yake, tunamwombea. Lakini pia wale watumishi au wachungaji, hao watu wa aina mbalimbali ambao wanasababisha uvurugu wa amani, wachochezi, nafikiri kwamba serikali yetu isinyamaze juu ya wale watu wanaochochea mvurugano na mambo mengine yanayotendeka katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakemea kwa nguvu zote, na Mungu mwenyewe kwa neema yake aiongoze nchi hii na amponye rais wetu, ili rais wetu awe na nguvu zaidi ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu tunamwombea rais wetu ili asonge mbele. Mungu ampe afya, Mungu ampe amani. Na wale wote wanaotamka mabaya juu ya rais, sikia, hakuna neno lolote kwenye Biblia. Huwezi kumtamkia rais neno lolote wala kumlani kwa jambo lolote, haiwezi kumpata, haimpati jambo lolote baya, alimpati rais. Sasa kwa wale ambao mnafanya vile kupitia vyombo vya habari, mnaeneza, mnatukana rais, muda mwingine unaziona clip fulani kwenye Facebook, WhatsApp, namna kumdhalilisha rais, tunaipinga kwa nguvu zote. Tuache hiyo tabia mara moja. Hii nchi ni nchi ya amani na nchi ya utulivu. Mungu ametupa nchi hii iliyojawa maziwa na asali. Nchi yetu ina kila kitu, ina dhahabu, ina rasilimali nyingi. Kwa hiyo cha msingi nini? Kuombea Taifa letu na wananchi wa Tanzania, rais wetu na viongozi waiongoze nchi yetu kwa amani na utulivu. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.
Asante sana baba, asante sana mtumishi wa Mungu. Amezungumza maneno ya haki na ya kweli. Kiongozi hazihakiwi, kiongozi hatukanwi. Na nichukue fursa hii kuwaonya wale vibaraka. Kuna Wakenya fulani, vibaraka wa Kenya wale walaji wa malungi, walaji wa mongokaa. Sisi ni watu na heshima zetu, nchi na heshima. Hii kitu mimi wanashangaa sana. Wakenya wana siasa zao za kihuni huko, ni siasa za kihuni zile za Kenya. Sababu haiwezekani mtu unamtukana mpaka kiongozi. Sasa siasa zile wanataka tuletee sisi huku tuwe tunavunja heshima ya viongozi. Hatuwezi. Kuna vijana wako Kenya, ni genge la wahuni wale walaji wa milaa mongokaa, waliopoteza mwelekeo wa maisha, waliopoteza mwelekeo hata wa dini. Wao kazi yao kila siku. Na bwana mmoja ametengeneza chaneli yake inaitwa Jasusi TV, mwambieni na yeye. Shamfuatilia, tunamjua. Aache kuwa anashambulia Tanzania yetu. Yeye hafaidiki chochote na hili taifa, aathiriki chochote na hili taifa. Hili taifa halina udini, halina ukabila, halina ukeleketwa wa aina yoyote. Sisi wa Tanzania tunaishi kama watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo aache mara moja. Sasa namleta Abubakar Kada tena shekhe na baba mchungaji, ujiandae. Karibu bwana Kada, dakika 5 uje useme na Watanzania wote ili wasikie maneno yako unasema nini. Karibu baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, nimepewa muda mchache lakini wa muhimu sana. Tumekusanyika leo hapa watu wa dini mbalimbali, Wakristo tuko hapa, mashekhe wapo, wachungaji na maaskofu na ndugu waandishi wa habari. Tumekusanyika kwa ajili ya jambo kubwa, kwa ajili ya taifa hili. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyakemea hasa ni mambo ya kimaadili. Leo ndugu zangu, hata kama mnavyosikia katika vyombo vya habari kwamba kuna wizi unatokea sehemu mbalimbali, watu wanaiba, wanafanya matukio mabaya mabaya, mara sijui kuna nyeti zinaibiwa. Zote hizo ni katika mambo ya kihuni na mmomonyoko wa maadili katika nchi hii. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ndio jamii yetu tuliyokuwa nayo. Leo kiongozi yoyote akichaguliwa, akiwekwa pale mbele ya kiongozi, ametokana na sisi wananchi. Kwa hiyo kama atakuwa ni mbaya, ndio tabia zetu sisi zilivyo. Kwa hiyo taifa hili linatakiwa liponywe kutoka chini, kuanzia kwenye mashule, kwenye vyuo, watu wafundishwe maadili kuanzia hapo, kwa sababu leo haiwezekani. Na mimi nasema hivi ndugu zangu, mnielewe vizuri, Samia anamaliza mwaka 2030, atamaliza urais, atapisha, atakuja rais mwingine. Sasa kama kweli nchi hii inataka kukomesha wizi, kwanza tunataka katiba mpya iwepo, tuseme inshallah katiba mpya iwepo, sheria zitungwe kali katika bunge, mtu akiiba anyongwe. Hivi ikitungwa sheria hapa mwizi anyongwe, wataiba? Aende uwanja wa Taifa kitanzi mbele ya wananchi wote waone pale, wataiba? Lakini kama maandamano tena, hali ya kuwa tumeambiwa kuna maridhiano na tume ya rais bado inafanya kazi, kulikuwa kuna haja gani? Kwa mimi nasema hivi, kama nilivyosema tangia nyakati zilizopita, lazima Watanzania tukae chini sasa, tukubaliane kimsingi, tuwe na subira. Katiba mpya itakuja na itapita kwa wananchi, wananchi watatoa maoni na zitungwe sheria kali juu ya wezi, sheria kali juu ya watu wasiokuwa na maadili. Kama tulivyo jana, nimesikia wale ambao wanasema wanaiba nyeti za watu, wale waliotangaza kwamba wameibiwa nyeti, watatu washafungwa miezi 6 jela. Oh, nimeibiwa nani yangu, iko wapi? Wanakupima, unayo miezi 6. Ujinga ujinga utaisha. Hivi kweli Watanzania wangapi leo hawana madawa? Hospitali hazina madawa, watoto wengi wanataka kutibiwa. Mtu mjinga mmoja tu anaiba bilioni 10, anyongwe. Kwa hiyo mimi nasema hivi, natilia mkazo kauli ya ndugu yangu ya dua, mimi naenda mbele zaidi.
Na kusapoti Sheikh Jafari, lakini mimi nasema wale kamba. Tukitaka haya tuyatunge, Samia anaondoka kesho kutwa, nchi si ya kwetu. Tutunge katiba mpya, tutunge sheria kali, tuihame nchi. La mwisho ndugu zangu, nataka nione, juzi kuna mjinga mmoja ameposti kwenye FB anasema eti Samia hajafanya chochote, na akatoa challenge kwamba anayejua Samia kafanya mradi yote aseme kwenye mtandao. Watu wanaongea mambo mengi sana. Sasa niseme hivi, mimi kwanza namsifu sana Magufuli na dada yake, maana hawa ni mapacha, walichaguliwa wote wawili eh. Samia na Magufuli wamechaguliwa pamoja. Kwa hiyo kama ni ushauri wamefanya pamoja. Magufuli alikuwa na uthubutu, kaanzisha reli ya standard gauge, ameanzisha bwawa la umeme, alikuwa na Samia. Wakati Magufuli anafariki, reli ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro asilimia 80 ishakamilika, kutoka Morogoro kwenda Dodoma asilimia 45 au mpaka 50. Lakini Samia kaendeleza kutoka Dodoma mpaka Mwanza, Mwanza Geita mpaka kwa ndugu zangu Waha wale wanaosafiri na kuku na ugali wa muhogo kwenye treni. Kwa muda mchache unaokuja nao watapanda treni ya mwendokasi, tuseme inshallah. Sasa sio hilo tu, Samia amefanya mradi mkubwa sana. Mfano, nikupeni mfano mzuri. Muhimbili nasikia leo inabomolewa, inajengwa hospitali mpya, bilioni 600 zinakwenda katika mradi huo. Juzi Dodoma wamefungua chuo kikuu cha teknolojia kinajengwa pale, mabilioni ya pesa, zaidi ya bilioni 700 zinatumika pale. Samia amejenga wakati wa corona, na ni msifu Magufuli wakati wa corona, dada yake Samia walikataa kutuweka lockdown, tukawa tunatembea mitaani tuvae barakoa, sio kile tulikuwa tuvai. Ukivaa barakoa na nziba pumzi, mimi sijawahi kuvaa hata siku moja. Tukatembea, corona ikaisha. Wenzetu Kenya nakwambia mpaka leo hali ya uchumi ni mbaya, lakini Tanzania imetusaidia sana kutoka lockdown. Lockdown imeisha, Samia akatumia akajiongeza. Kuna pesa zile zinatolewa kwa ajili ya corona, mikopo hapa haina riba. Samia akachukua trilioni 1 pesa hii ya corona, akajenga kila shule sekondari za gorofa. Mimi natoka Chamazi, ndio nyumbani kwetu, pale zimejengwa sekondari 2 za gorofa na sasa hivi inajengwa ya 3. Tulikuwa hatuna hospitali pale, inajengwa sasa hivi ya gorofa, na ni nchi nzima ndugu zangu. Akatumia fedha ile kujenga mashule na hospitali nchi nzima, zaidi ya trilioni 1. Amekwenda kule Dodoma, amejenga uwanja wa ndege wa Msalato trilioni 1.2. Samia kajenga au nani kajenga pale? Amekwenda kujenga uwanja wa mpira Arusha, sasa hivi unamalizika, na watu wanalalamika kwamba kuna pesa imeibiwa. Pesa haijaibiwa. Kilichofanyika ni nini? Unajua katika mashindano yale ya AFCON, Kenya wamejenga uwanja wa hatari sana kwa ajili ya mashindano ya AFCON, mabilioni ya pesa. Tanzania akapeleka pesa ndogo kujenga uwanja wa kawaida, baadaye wakajiongeza, wakasema kwa uwanja huu wa Kenya lazima tuongeze mzigo, uwanja uwe mzuri, wakaboresha, wakatoa pesa nyingine.